Ah, habari ya Bwana Simon.
Mzuri sana.
Ehe.
Yes.
Kazi inaendeleaje?
Kazi yaendelei vizuri.
Ehe.
Yes.
Kutoka hii wakati ya protest.
Yeah.
Ehe.
Eh,
He, sasa wewe ulikuwa unauza nini?
mi nilikuwa nauza simu, accessories na pia na M-Pesa.
Ehe. Ehe. Okay.
Yes.
Ehe. Sasa kulingana na vyenye unaona kunaenda.
Mm.
Oho, wewe ulirutiwa shop kama ya pesa ngapi?
Sasa mimi kama masimu ilienda ya over 300,000 masimu peke yake.
Ehe. Aha, okay. Aha.
Accessories ilikuwa ya kama 200.
Okay.
Eh,
Haya, sawa. Na tuseme kama saa hii mtu kama landlord mnaambiana na yeye aje?
mm. Landlord bado hajatuongelesha kuhusu mambo na rent.
Ehe.
Eh, bado hajatuambia the way forward.
Okay. Tuseme kama hii shop yako sasa, wewe ulikuwa umechukua madeni pahali.
Eh, nilikuwa nimechukua deni.
Ehe.
Eh, yes.
Okay. Aha, ile kitu tunasema ni aje?
Mm.
Aha, landlord wa nyumba kama hizi zenye maandamano ama protest ziliathiri sana, tunaomba watu kama malandlord wanaweza kupatiana hata kama ni muda wa miezi 2, watu waweze kukusamehewa, na kama hutawasamehe maybe unaweza kuwapatia time wakiendelea kukulipa na huko mbele hii ukuje kuandai baadaye. Otherwise as for now uweze kuwaruhusu tu warudishe kakazi. Na ile kitu tunasema aje, ukijua ukweli huyu mtu alikuwa amechukua deni na wewe, huyu mtu maybe alikuwa na mambo mingi na wewe, kama unaweza tafadhali kumuextendia time ama umpardon kwa miezi 2 aweze kurudisha kazi yake. Maybe akiweza kurudisha kazi yake hapo mbele muweze sasa kurudi kwa mambo yenu nomo, lakini kwa saa hii unaweza tu kumpatia muda kidogo akiendelea kujipanga. Hizi vitu sasa unachukua kwa kama nini wagani suppliers.
Tunaleta wango kutoka Rudhuri.
Ehe.
Kuna msichana huwa anatuletea, tukiuza tunamlipa.
Okay. Eh. Oh.
Eh.
Tunasema aje wale watu nanyi wenye ni suppliers wa hao watu msichoke, hao watu ni wenu wakati wako na pesa na wakati hawana pesa. Kama saa hivi yenye wameathirika, msiwaachilie. Kama huyu mtu anachukua stock kwako, unaweza kumpatia kastoko kengine aendelee kulipa ile ya kitambo, aendelee kulipa yenye anachukua. Ukiendelea kumpatia ingine, ndivyo waweze kurudi kwa miguu yako. Ile kitu tunauliza ni kama serikali nayo iweze kuwekea wao watu security wakati ya mambo kama protest. Tafadhali serikali isifanye tusione mambo kama hii ingine tena, sababu hao watu wengi nimekuta na huku watu wako na mapresha, wengine wako na depression. To avoid that tunaomba kama ni serikali iweze kuchukua data ya hao watu, iweze kuwa inaweza compensate mtu mwenye aliathirika tukiona.